Mumesema rais aungane na baba, aunganishe Kenya, tufanye siasa ya maendeleo. Siaya County
Karibu tena mtazamaji wangu, natumai upo salama mahali popote unaendelea kunitazama. Kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichungwa ambaye amekuwa kimya kwa muda mrefu. Sasa katika zile ziara za William Samoei Ruto za kufanya maendeleo kule Luo Nyanza, Kimani Ichungwa alipata nafasi ya kuzungumza na Wakenya. Lakini katika yale matamshi yake alizungumza maneno ambayo ni ya kumkwaza Rigathi Gachagua. Ama ile hotuba yake ilikuwa inazungumzia tu kuhusiana na Rigathi Gachagua na vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akijaribu kuunganisha watu wa Mlima Kenya. Lakini kwa maoni ya Kimani Ichungwa anasema ya kwamba kwa kufanya hivyo ni njia moja ya kugawanya Wakenya, na Rigathi Gachagua amekuwa akieneza siasa za ukabila. Mtazamaji, Rigathi Gachagua amekuwa akitetea sana Mlima Kenya, akisema kitu cha kwanza, mtazamaji wangu, Mlima Kenya inastahili kupata maendeleo zaidi kwa sababu ilijitokeza kwa wingi pale mwaka wa 2022 na kusupport ushindi wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo Rigathi Gachagua amekuwa akisupport ile one man one vote one shilling ambayo inapingwa na Kimani Ichungwa pamoja na viongozi wengine ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kusikiza vile ambavyo Kimani Ichungwa amekuwa akizungumza kule Luo Nyanza kuhusiana na Rigathi Gachagua na vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akijaribu kugawanya Wakenya kwa siasa za ukabila.
Mumesema rais aungane na baba, aunganishe Kenya, tufanye siasa ya maendeleo. Siaya County mmesikia rais akisema soko mpya 11, watu ambao hawakuwa na stima waunganishwe na stima, vijana wa Siaya wapate kazi kama vijana wa Kenya ingine. Hiyo ndio Kenya mnataka watu wa Siaya? Mnataka tuungane, tuache siasa ya kubaguana, tuache siasa ya ukabila, tuache siasa ya maeneo, tuache siasa ya shareholding, tuache siasa ya milima, tufanye siasa ya Kenya moja. Tuseme Kenya moja, Kenya moja. Kama mmekubali hivyo, sisi tutaungana na nyinyi, tutembee pamoja kama Wakenya wa nchi moja, so that we put behind us the politics of regionalism, the politics of division, the politics of ethnicity, and we unite together as the people of Kenya who have a rightful share in their government as the people. Nyinyi watu wa Siaya, watu wa Luo Nyanza ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kweli si kweli? Hata hiyo mambo ya Dominion mnasema, tumesikia rais amesema anyoroshe Dominion, arudi asirudi? Arudi ili aendelee na kazi ya kujenga mashule na barabara na vijana wapate ajira, so that we have a nation of equal opportunities, bila kubaguliwa umetoka wapi ama ni nani. Mmeshukuru rais kwa kupewa Opiyo Wandayi kazi. Si baba alikuwa ni waziri wa energy? Opiyo Wandayi leo ni waziri wa nini? Si ni waziri wa energy? Baba amefanya kazi ya kunasa viongozi wengine, hajafanya. Si baba ananasa viongozi wengine? Tumshukuru baba na tuwashukuru watu wa Siaya kwa kuweka na kulinda chama cha ODM. Tushirikiane. Mimi nimeambiwa huko pande ile ingine ya Usonga, hii jina yangu Kimani Ichungwa nibadilishe ikuwe Kimani Chungwa. Nibadilishe nisibadilishe? Ikuwe Kimani Chungwa. Nimekubali, asanteni.
Haya, niko na kijana, wacha nipatie huyo kijana moja. Niko na kijana hapa anaitwa Eddie.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia Kimani Ichungwa akizungumza katika hizo hotuba zake, ni kwamba bado kuna utofauti ambao unashuhudiwa ndani ya siasa za Mlima Kenya.
Wewe simama.
Tulikuwa tumedhani ya kwamba mambo yametulia baada ya broad based government kutengenezwa, lakini bado Mlima Kenya kuna shida kubwa ambayo William Samoei Ruto anastahili kuitatua kabla ya mwaka wa 2027. Kuna utofauti ambao unashuhudiwa kati ya Rigathi Gachagua na baadhi ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya, haswa Kimani Ichungwa. Hivi majuzi ripoti zilitoka kwa aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleopas Malala zikisema ya kwamba Kimani Ichungwa amekuwa akipanga impeachment dhidi ya Deputy President Rigathi Gachagua. Yeye ni wa Mlima Kenya, lakini ni mmoja wa viongozi ambao wamekuwa wakipanga njama ya kumwimpeach Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua yeye, mtazamaji wangu, amekuwa akinyamazia mambo mengi sana. Pia tuliona maofisa wa DCI waliweza kutumwa ofisini kwake. Kwa hivyo amekuwa akipitia changamoto mingi, na baadhi ya hizi changamoto zinachangiwa na wanasiasa kutoka kule Mlima Kenya kwa sababu wanapinga zile ajenda za Rigathi Gachagua. Kitu cha kwanza, kutaka kuunganisha mlima ikuwe kitu kimoja. Kitu cha pili ni kusupport one man one vote one shilling. Anatetea watu wa Mlima Kenya sana waweze kupata maendeleo, kwa sababu bado kule, mtazamaji wangu, kuna miradi ambayo ilikwama. Kuna miradi ilianzishwa na Uhuru Kenyatta na bado imekwama. Kuna maendeleo ambayo bado hayajafanywa kule, mtazamaji wangu, kwenye sehemu za Mlima Kenya. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anajaribu kuwatetea hao Wakenya wa Mlima Kenya ili waweze kupata manufaa zaidi kutoka kwa hii serikali ambayo waliweza kuichagua. Lakini anavyofanya hivyo, mtazamaji wangu, inasemekana ya kwamba ameanza kuwa mkabila. Ameanza kujitenga na watu wa Mlima Kenya. Na katika ziara zake pia Rigathi Gachagua akizungumza amekuwa akisema ya kwamba hakuna vile ambavyo utaenda kuhubiri amani kwa kaunti zingine ama kwa jamii nyingine ili hali hapa kwa jamii yako, mtazamaji wangu, hamuelewani. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kusikiza watu wa kwako, ndiposa ukaweze kusikiza watu wa nje, mpaka alete amani pale Mlima Kenya, ndiposa pia akalete amani katika kaunti zingine. Mlima Kenya inagawanyika hivi kwa sababu, mtazamaji wangu, inachangia pakubwa na imekuwa ikichangia pakubwa ushindi wa marais ambao wamekuwa wakitawala hapa nchini Kenya, na ndio manake sasa hivi Rigathi Gachagua ameanza kukumbana na changamoto kwa sababu haijulikani kama ifikapo 2027 bado atakuwa ndani ya hii serikali. Hii serikali itakuwa moto sana ifikapo mwaka wa 2027. Ukiangalia kwamba Raila Amolo Odinga sasa hivi yuko ndani ya serikali, anaweza kupata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union Commission na pia anaweza kukosa. Na yote tisa, mtazamaji wangu, kumi ni kwamba yuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, apate asipate, bado yuko ndani ya serikali. Na mbaya zaidi, mtazamaji wangu, ni kutopata kile kiti. Asipokipata kile kiti, basi inamaanisha kwamba atarudi ndani ya serikali, na katika ile serikali ambayo atatengeneza 2027 na William Samoei Ruto, lazima Raila Amolo Odinga hapate nafasi kubwa ndani ya hii serikali. Vile vile lazima watu kutoka kule Luo Nyanza wapate nafasi mingi ndani ya serikali. Kwa hivyo itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa Mlima Kenya iwapo hawataanza kujiunga pamoja sasa hivi. Wakiendelea kutengana hivyo hivyo ndio uongozi unaendelea kupotea kwa upande wa kwao. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.